Kwa halmashauri ya wilaya ya Sikonge tumekuja kuwajengea uelewa wadau wetu wa makundi maalum ambao wamegawanyika katika makundi makubwa manne: wanawake, vijana, wazee na wenye mahitaji maalum. Kikubwa cha kwanza wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Tuna zaidi ya washiriki 200, takribani 210. Hamasa yao kubwa ni kuja kuona na kusikiliza fursa ambazo zipo katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Na kubwa zaidi tumeweza kuweka bayana fursa ambazo zinapatikana katika halmashauri hii. Fursa zinazopatikana ni pamoja na matengenezo ya barabara kupitia wenzetu wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, lakini pamoja na wakala wa barabara Tanzania ambao ni TANROADS, lakini pia kupitia halmashauri ya wilaya ya Sikonge yenyewe ina miradi mbalimbali. Hiyo miradi inahusisha mafundi katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa shule za sekondari, ujenzi wa shule za misingi, hata ofisi za kata. Lakini mtaalamu afisa manunuzi wa halmashauri wilaya ya Sikonge ametueleza hapa bayana kwamba kwa sasa hivi anatangaza kazi za aina tatu kuhusiana na makundi maalum. Kazi hizo ni ufanyaji wa usafi katika eneo la stendi ya mabasi Sikonge pamoja na ukusanyaji wa ushuru katika stendi hiyo, lakini pia ufanyaji wa usafi katika kata zote za wilaya ya Sikonge, lakini pia ufanyaji wa usafi katika eneo la mgodi wa Kitunda. Hizo tumeona ni fursa ambazo zinaweza zikawasaidia wanasikonge. Lakini zaidi tumeona mwitikio mkubwa sana, hususani wa mama. Kuna wamama wengine hapa wamekuja mpaka na watoto. Hiyo inaonyesha ari tu, utayari wa watu hawa katika kuzifurahia hizi fursa na kuzichukua katika kuzitekeleza ili ziwasaidie katika maisha yao. PPRA tumejipanga kuhakikisha makundi yote yaliyohudhuria hata yasiyohudhuria tutaendelea kuwahamasisha kwamba kwa vikundi ambavyo vipo tayari vimeshajisajili basi wafate taratibu zote kwa kushirikiana na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, vihuishwe, wawe na nyaraka zote muhimu ambazo sasa watawasilisha PPRA tuweze kuwasajili kuingia sasa kwenye kanzidata yetu na kuweza kuwaingiza kwenye mtandao ambao utawasaidia kupata fursa nyingi zaidi. Hata hivyo, kwenye fursa ambazo ni kwenye kazi za barabara kwa wenzetu wa TARURA na TANROADS, lazima watatakiwa kujisajili kwenye ngazi ya juu zaidi, mamlaka za bodi ya wakandarasi, ambapo sasa tutatumika sisi PPRA kama daraja kuwaunganisha na wenzetu wa CRB kuhakikisha vikundi vilivyo tayari vinajisajili tayari kwa kutekeleza kazi za barabara. Mimi nitoe rai nikianza na Wanasikonge, mkoa wa Tabora, lakini kanda ya kati na magharibi kwa ujumla. Fursa zipo milangoni mwetu, tuzichangamkie. Ni sisi tu, mlango wa PPRA uko wazi, tumeweka mawasiliano yetu bayana. Kikubwa tu ni kuwasiliana na mratibu wa maendeleo ya jamii ya kata, na baada hapo mpaka kufika kwa mratibu afisa maendeleo ya jamii wilaya. Chochote utakachokwama basi usisite kuwasiliana na sisi PPRA katika kuhakikisha unafanikiwa katika kujisajili na hata katika upatikanaji wa fursa mbalimbali. Tutawezesha ili muweze kunufaika na fursa husika. Tunapatikana Tabora katika ofisi ya mkuu wa mkoa, jengo la pili, ghorofa ya 4. Niwakaribishe sana wana mkoa wa Tabora na kanda ya kati na magharibi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Sara Moses Mgombozi. Kwa siku ya leo nimefaidika na haya mafunzo ya PPRA kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikijui. Sasa hivi nimeshafahamu kwamba ni nini nifanye nikiwa kama mama.
Kutokana na maelekezo ya mafunzo tuliopewa, nina uhakika kama nitafanya kuingia kwenye mfumo na kuwashawishi wenzangu ambao tunaweza tukashirikiana nao tukapata ajira hiyo.
Kwa majina naitwa Ali Hamisi Maswanya, ni afisa usafirishaji wilaya ya Sikonge, kata Madukani. Kwa siku ya leo tunashukuru kwa sababu tumepata elimu juu ya uhalisia wa namna gani mtu anaweza akatafuta njia mbalimbali ya kupata nafasi za ajira au kupata kazi. Ukitofautisha na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa hatuna uelewa wote, ni tofauti kabisa na siku ya leo tulipopata elimu hii kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia hapa. Tunashukuru kwa kuwa wengi tumetambua tunaweza tukaanzia ngazi gani na nani tunaweza tukafika tukaonana naye ili akaweza kutusaidia juu ya jambo hili. Hili ni jambo la msingi kwa Watanzania wote, maana alijachagua mtu, umri, lakini limegusa watu wote. Kwa hiyo vijana kwa ujumla wote kwa pamoja tungekuwa tayari kulijua kiundani juu ya swala hili ili iweze kuwa msaada kwa sisi wote kwa ujumla, kwa vikundi mbalimbali, na tuweze kupata nafasi za kazi katika sekta mbalimbali za serikali.
Kwa majina naitwa Christina John Mlangale, natokea kata ya Chabutwa, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Kupitia mafunzo haya, kwanza amenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nimeweza kujifunza, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi, hususani hii elimu ya manunuzi. Umeona? Yaani watu wengi tulikuwa tunakosa fursa kwa sababu kwanza tulikuwa hatuna elimu. Sasa hivi kwa sababu tumepata elimu, kutokana na elimu hii hapa natumaini tutakuwa tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu tumeshaelewa vizuri nini cha kufanya, hatua za kuchukua ili tuweze kupata fursa hizo za kuweza kupata nini, tenda za serikali of course.